Yes, bana, moja ya issue ambayo kwa sasa hivi inazidi kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na story kwake Zaylissa ambayo ikimhusisha na Haji Sunday Manara ambayo imezidi kwenda viral kinoma noma bana kupitia mitandao ya kijamii, ambapo siku ya juzi tumeweza kuona wakirushiana maneno kupitia mtandao wa Instagram pale, huku kila mmoja akiongea kile kitu ambacho yeye anaona kipo sahihi kwa namna moja au nyingine. Sasa hilo jambo bana limefika mbali zaidi na kutoa comments kwa wadau wakisema kwamba hiki ambacho kimefanyika Zaylissa hakutakiwa kufanya hivyo kwa sababu ana date na mtu ambaye ana influence kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, so it is easy kwa hiyo kuweza kuongea chochote kikaweza kuaminika kwa urahisi zaidi bana kupitia social media. Lakini bana, jambo hili limeweza kumfikia Doto Magari, moja ya influencers kutoka Tanzania ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana na amekuwa akizungumza hichi kitu baada ya kuweza kutokea, ambapo bana Dulla Makabila ameweza kuachia ngoma yake siku ya leo ambayo inaitwa Rudi Uswahilini, ikiwa ni dedication kwa Haji, lakini pia kwa Zaylissa ambayo ameweza kuachia ngoma hiyo ambayo imekuwa na maneno machafu sana humo ndani na maneno ambayo yanachoma sana kwa upande wa Haji. Sasa amezungumza Doto akisema kwamba kitu ambacho bana amekifanya is not good, okay. Unatakiwa kuomba msamaha kile kitu ambacho umeweza kukifanya kwa mzee Haji kwa sababu amekuzidi kila kitu, so hutakiwi kufanya hivyo. Kabla hujafanya chochote, basi unatakiwa kuangalia side zote mbili, kushoto na kulia, faida na hasara, ili kuweza kutengeneza kitu ambacho kipo sahihi. Kumbukwe amekuzidi kila kitu kuanzia pesa, influencers na mishe kibao, na leo Haji ameweza kusign deal jipya na Tigo Pesa usubana, ikiwa ni ambassador mpya kabisa katika dili hilo ambalo limeweza kutokea usubana. So hivyo ndo alivyozungumza Doto Magari akimtaka awe care sana kuhusiana na vitu ambavyo amekuwa anavifanya kwenye social media, licha ya kuweza kuachia ngoma yake na kufuata upepo zaidi ili kuhakikisha ngoma hiyo inaenda mbali kinoma noma. Sasa maoni yako ni yapi kwa hichi ambacho amekizungumza Doto Magari kwamba Dulla Makabila apunguze mihemko, apunguze pupa na afanye muziki na kuto kuingilia mishe kama hizo hapo, kwa sababu hazimsaidii na Zaylissa alikuwa naye kwenye relation before na kuweza kumfanya chochote, so iwe kama hivyo bana, nikukumbushe tu, endelea kusubscribe Chris Media kwa taarifa zingine za kibao.